Karibu, unatazama Umilele TV.
Nimekutana na moja ya waliohudhuria katika mkutano wa ATAPE hapa katika ukumbi wa Beako jijini Mbeya, ni ATAPE Main Retreat Southern Highlands Conference, na natamani kujua maoni machache ya kile alichokipata akiwa hapa katika mkutano wa ATAPE. Rafiki yangu, habari ya wewe?
Njema kabisa.
Natamani ujitambulishe, unaitwa nani na unatokea wapi?
Kwa majina naitwa ndugu Jackson Emmanuel Chomo, ni mchungaji wa mtaa wa Nzovwe jijini Mbeya.
Okay, huu mkutano wako wangapi kuhudhuria wa ATAPE?
Kwa bahati nzuri nimehudhuria, huu ni mkutano wa pili. Mkutano wa kwanza nilihudhuria mkutano wa taifa pale jijini Arusha.
Okay, tuanzie hapo. Tofauti ya mkutano uliohudhuria wa taifa na wa leo, unaona tofauti iko wapi?
Niseme kila mkutano una vitu vyake vipya, hauwezi kufanana. Ule ulikuwa na mambo yake ya msingi ambayo kwangu naweza nikasema ni ya msingi hata leo, na ya leo hapa ni ya msingi pia, maana nimepata vitu vipya pia.
Okay.
Ndio.
Okay, hebu tuambie sasa hapa vitu ambavyo umebarikiwa hapa, unasema hivi ndivyo ambavyo nimebarikiwa sana katika mikutano ya ATAPE ambayo imefanyika hapa.
Kwa ATAPE hapa jijini Mbeya nimepata kutambua fursa zilizopo jijini Mbeya. Nimegundua jijini Mbeya kuna madini. Nimegundua pia katika conference hii, katika mkutano huu ambao tuko katika conference ya Thousand Island Conference, nimegundua kuna maeneo bora zaidi ambayo ni ya kilimo, ambayo ni ya Njombe na maeneo mengine katika mazingira ya mkoa wa Njombe ambayo watu huko wanapanda miti ya aina mbalimbali ambayo wanavuna na kupata fedha. Lakini vile vile nimejifunza kwamba katika mkoa huu, mikoa hii ambayo tulioko katika Southern Island Conference, ukiangalia kule upande wa kusini kabisa Ruvuma kule wanapanda mahindi, wana maeneo ambayo ni wazi ambayo kijana yeyote anaweza akawekeza pia.
Okay. Pamoja ukiachana na mambo ya kiuchumi na kutafuta fedha ambayo yameongelewa leo, kwa kuna somo moja la ugonjwa wa akili, ya saikolojia ya akili.
Ndio. Ndio.
Umeguswaje na somo lile?
Kiufupi si mara ya kwanza kusikia, ni kama mara ya nne mpaka sasa tukiwa na Dr. Pasco akiwa akituhudumia. Kwa mara hii tena nimeendelea kukumbushwa kwangu mimi ni namna gani watu wengi wanapambana na ugonjwa wa akili, na nikapata kitu cha ajabu kwamba kumbe ugonjwa wa akili ni mapambano ya maisha ya kila siku. Kadiri unavyoshughulika ndivyo unavyopambana na unapopambana na huu ugonjwa wa akili. Sasa kuna namna ambayo unaweza ukaweza kuzuia ugonjwa wa akili ni kwa kupambana na namna ya kukubaliana na hali ulizonazo na kuzitatulia matatizo kwa wakati husika.
Okay.
Ndio.
Basi tumalize, wewe ni mchungaji.
Ndio.
Semina hizi za ATAPE unadhani zitakusaidiaje wewe katika utumishi ambao umeitwa kama mchungaji hasa katika mtaa ule wa Nzovwe?
Ninaamini kwamba kila ninapokutana na mtu napata kitu kipya, na kila mtu anaposimama kuwasilisha au kutoa hotuba huwa naweza nikapata kitu kipya. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo nimevipata vya kushauri mtaa wangu, lakini pia kuna washiriki wangu wa kutosha wako katika mkutano wa ATAPE. Ninaamini watakapotoka hapa wataenda kufanya mambo makubwa, na ninawashauri pia watu wengine wakisikia mikutano kama hii waweze kuhudhuria ili iwasaidie kupata vitu ambavyo vitawasaidia pia katika maisha. Maana tunaamini katika kutembea, katika kuwaza, katika kufanya na katika kushiriki na jamii kwa ujumla, tunapata mambo mapya ya kutusaidia tuweze kufanya vizuri katika maisha haya tunayoishi.
Asante sana na ubarikiwe. Sasa nataka umuage mtazamaji, nataka umpe wito tu, hasa wale wa Sabato na wasio wa Sabato kuhusu namna ya kujiongeza katika uchumi.
Ndio.
Wewe ni mchungaji, toa ushauri wako wa mwisho.
Ndio. Ninapenda kusema kwamba kila mtu anahitaji ashiriki katika uchumi, kwa sababu Mungu hakumuumba mtu aliye ni wa hasara katika ulimwengu huu. Kila aliyeumbwa aliumbwa kwa makusudi maalum na kuisaidia jamii kwa wakati husika. Kwa hiyo wewe uliyeko hapo ambaye unanitazama mimi, unatutazama sisi hapa, Kwamba tambua Mungu aliweka kitu kwako ambacho ni tofauti na mimi, ni tofauti na jirani yako, ni tofauti na mama yako, ni tofauti na jamii, mtu mwingine duniani unayemfahamu. Kwa hiyo hakikisha umetimiza kusudi ambalo Mungu amekupatia. Na hapa tu tumekuja kukumbushana. Kwa hiyo nasi tumekumbushwa, tutakapofika huko tunakoenda kwenye mazingira yetu tutafanya vile Bwana alivyotuelekeza. Mungu akubariki.
Asante sana mchungaji, na uwe na wakati mwema.
Basi Mungu akubariki.
Asante sana. Tulikuwa na mazungumzo na moja ya muhudhuriaji wa mkutano wa ATAPE ambao ulikuwa ukifanyika hapa katika ukumbi wa Beako jijini Mbeya. Mimi ni Benson Mwashinga wa Umilele TV.
Subscribe, comment, kisha share.